Habari mpenzi mfuatiliaji wa Sheko TV Online, basi leo nitakuletea mwendelezo wa mkasa wetu wa kusisimua, jini lilivyomlea mwanangu kimiujiza. Hii ni mwendelezo katika sehemu ya 6. Ila kabla sijaanza sehemu ya 6, nikukumbushe tu tulivyoishia sehemu ya 5. Nilikuwa naota ndoto ambayo ilionyesha nina mtoto anaitwa Alisa. Nilikuwa nazungumza na mtu ambaye kwenye mazungumzo yetu alikuwa ameniuliza swali, sasa mumemwahisha hospitali? Nami nikamuuliza nani? Basi tukiendelea kwenye sehemu hii ya 6, yule mtu akanijibu huyo Alisa. Mimi nikashangaa, nikamwambia he? Naye alionyesha kupigwa na bumbuazi. Amefariki dunia, we unazungumzia kumwaisha hospitalini? Nilishtuka sana, nikajikuta nikichanganyikiwa akili. Wenzangu waliokaa pembeni yangu waliniuliza kulikoni, nikawasimulia kuhusu kifo cha ghafla cha mwanangu. Mara nikashtuka, jasho jembamba lilinichuruzika mwilini, mapigo ya moyo yakanienda kwa kasi ya ajabu. Nilitoka hadi sebleni nikasikia simu yangu ikiita, nikairudia chumbani. Alikuwa ni Ali, nikaiweka sikioni nikamsikia akisema, sasa kama upo msibani unakaa sehemu gani? Maana wanaume wote tuko nje. Nikamwambia sawa, sasa umekaa sehemu gani? Akaniambia haya, tuachane na hayo. Mimi nimevaaje na nimekaa wapi? Nikamwambia wewe kaka, umevaa shati la drafti, mikono mifupi, suruali nyeusi, umekaa na huyo Ayubu jirani yetu. Akaniambia alafu wanaume wote si tuko hapa tu? Nikamwambia ndiyo, na mimi nashangaa sana. Akaniambia pokea umsikie, pokea umsikie. Nikamwambia halo, ni kwa nini umemwambia kuwa mimi ndio nimekupa taarifa? Akaniuliza kwani kuna ubaya? Nikamwambia okay, poa, tutaonana. Akaniambia vipi kwani? Nikamwambia eti ananiuliza ni kwa nini nimekuambia wewe, yeye ndiye alinipa habari. Akaniambia akasemaje sasa? Nikamwambia kaniambia tutaonana. Akaniambia hana lolote, mhuni tu huyo. Nikamwambia ni nani sasa kama nduguze wanamkataa? Akaniambia ni kwa nini anajificha ficha sasa? Nikamwambia lakini kama angekuwa mtu mwema angekuwa msiri kiasi hiki. Akasema sasa unakimbia nini ndugu yangu? Ina maana nimekuwa adui yako ghafla? Akaniambia usinikimbie bwana, unajua mimi nina ujumbe wako kaka. Akaniambia upi? Nikamwambia ungenisikiliza basi kwanza. Akaniambia uko tayari? Nikamwambia ndiyo. Akasema kaa kwenye kiti kwanza. Nikaita Ayubu, Ayubu. Nilihisi ananizingua. Niliamini amepiga simu kwangu au imejipiga vibaya. Halafu akawa akiendelea kuongea na mtu mwingine. Lakini pia ndio niliamini kwamba Ali ni mtu wa usalama wa taifa, kwani mazungumzo yake yalikaa kudadisi dadisi tu. Nilimuita msichana wa kazi akaja mbio kutokana na sauti yangu ilivyokuwa. Akasema nini wifi? Nikamwambia wifi, nyumba hii hainifai kweli kabisa. Akaniambia kwa nini wifi? Nikamwambia nililala kidogo, ndoto niliota ni ajabu sana. Akaniambia kweli wifi? Nikamwambia kweli wifi yangu. Akaniambia umeotaje wifi Sakina? Nikamwambia nimeota mambo mabaya mabaya tu, sijui nini. Akasema wifi ni ugeni wa nyumba, amini hivyo. Nilipomtupia macho Kinasa akakimbia. Akakimbiza sura yake pembeni. Nikamshangaa lakini sikumwambia kitu. Akaniambia lakini kama ni ugeni wa nyumba, kwa nini hata mchana wifi? Akaniambia ni sawa tu, si ulikuwa umelala wifi, ndio maana sasa usilale, tulale sebleni. Tulikaa sebleni Kinasa huku akiniongelesha mambo mbalimbali, kiasi kwamba niliamini niko naye pamoja. Saa 10 jioni Ali alirejea, sikumsimulia kitu kuhusu mauzauza yale. Alipumzika kidogo kisha akanichukua ili kunirudisha nyumbani kwangu Ilala. Wiki moja baadaye, nakumbuka ilikuwa Jumapili, Ali akiwa na yule rafiki yake alikuwa naye ndani ya gari siku ya kwanza, msichana wake wa kazi Kinasa, mzee mwingine ambaye simfahamu na mwanaume mbaba wa makamu walikuja nyumbani Kibaha. Mimi na Nasua tulitangulia siku moja kabla kwa ajili ya maandalizi ya kuwapokea.
Ilikuwa siku yenye msisimko mkubwa katika familia. Mama, baba, wadogo zangu, Mashaka, Isa, Daudi na Asha walionyesha furaha ya wazi kwa Ali na msafara wake. Yule mwanaume mtu mzima alitambulisha msafara wake, kisha na kwetu. Mjomba ambaye anaishi Chalinze naye alisimama akatambulisha ukoo wetu. Baada ya utambulisho, chakula kilitengwa. Wageni wakala, sisi pia tukashiriki, lakini pembeni yao. Baada ya hapo, mjomba akataka kujua mazumuni ya ugeni wa kina Ali kama moja ya kukamilisha taratibu za mila na desturi. Yule mwanaume alijitambulisha kwa jina la Maka au Baba Musa alisimama na kueleza kila kitu. Niliitwa nikaulizwa kama kweli namfahamu Ali. Nikajibu ndiyo, vigeregere vikapigwa. Kisha yule Maka akasema angependa kuona wanaondoka na jibu la mahari kiasi gani ili wapange siku ya kurudi kulipa na pia kutangaza tarehe ya ndoa. Muda mwingi Nasua alikuwa akinisogelea masikioni na kuniambia, hongera yako shoga, naona mambo yanakwenda kama Mungu alivyobariki. Nikamwambia asante shoga yangu, lakini bado nahitaji maombi yenu maana Nilijibu nikamaliza kwa kuguna hivyo, lakini Nasua hakujua ni kwa nini. Baba, mjomba na baadhi ya wazee majirani wawili walikwenda kuteta pembeni. Waliporudi walitaja mahali kwamba anatakiwa kuolewa kwa mahali ya shilingi 450,000. Cha ajabu mzee Maka akasema anatoa ombi kwamba wakubaliwe kulipa pale pale kwa sababu yeye ana safari ya kwenda Mombasa, Kenya, ambapo atakaa kwa muda mrefu. Pesa ni pesa tu, siku zote zina kishawishi chake. Wazee wangu nao walijitenga pembeni wakateta. Waliporudi walitoa jibu la kukubali, wakalipa. Baada ya muda akina Ali wakaomba kwenda pembeni kuteta jambo, wakakubaliwa. Waliporudi walisema ndoa itakuwa wiki 2 mbele, lakini wakaomba iwe Dar es Salaam, huku Ali akiahidi kutoa usafiri wa kwenda Kibaha kuchukua ndugu, jamaa na marafiki kwa ajili ya kuwapeleka kwenye shughuli ya ndoa. Walikubaliwa, wakaaga na kuondoka zao. Mimi na Nasua siku hiyo tulilala Kibaha nyumbani, ambapo usiku huo tulitoka kwenda kubadilisha mawazo kidogo, lakini mimi sikunywa pombe, ila Nasua alikunywa. Kwenye saa 6 nakumbuka ndio tulirudi nyumbani kulala. Tukiwa kitandani tunausaka usingizi, Nasua aliniuliza, hivi Sakina, Ali amekupigia simu tangu aondoke? Niliguna kwanza, kwani ni kweli kabisa kwamba tangu aondoke saa 12 Ali hakunipigia simu wala kunitumia message. Kwa haraka haraka niliwaza kuhusu mawasiliano ya simu kati yangu na Ali, nikagundua kuwa toka tumeanza kufahamiana hajafikisha mara 7 katika kunipigia simu. Nikashtuka sana kuhusu hilo. Nikamwambia, unajua ni kweli Nasua? Akashangaa, akaniambia kwa nini sasa? Nikamwambia hata mimi sifahamu ni kwa nini. Akaniambia au ndio utaratibu wake, akiwa na yeye huwa anapiga simu kwa watu wengine. Niliguna, kwa kweli sikumbuki, ila siku ile nilipokwenda kwake kuna siku alinipigia. Nilipopokea hakuwa anaongea na mimi. Inaonekana kuna simu nyingine alikuwa akiongea nayo. Ya kwangu ikajipiga kwa bahati mbaya tu. Akaniambia lakini Sakina, simemwamini kabisa kabisa huyu mwanaume. Nikamwambia kivipi? Akaniambia kwamba amezamiria kukuoa kweli na si kukuchezea. Nikamwambia Nasua, naamini kwa 100%. Akaniambia kitu gani Sakina kinakufanya uamini? Ni hizo 200,000 zake anazokupa? Kuna wanaume wapo hivyo, wakimpania msichana hata milioni 1 anatoa. Akishakupata basi humuoni tena. Nikamwambia Nasua, wewe unaamini katika milioni 1 tu? Akasema ndiyo, kwani unatakaje? Nikamwambia mtu huwezi kuwa na nia na hawezi kuwa na nia na wewe na asikupe hata 100. Akaniambia wapo, lakini kazi kuwatambua. Nikamwambia je, mwanaume akikupa milioni 5? Akaniambia huyo anaweza kuwa mkweli, hata kama hata kuoa basi atakuwa ana nia nzuri na wewe. Maana milioni 5 Sakina ni nyingi sana hasa kwa maisha ya sasa.
Akaniambia kwa maisha ya sasa tu. Nikamwambia ndio maana yake. Nikamwambia sasa kama ni hivyo, Ali ana nia sahihi na mimi. Akaniambia kwa kigezo gani? Hizo 250,000? Nikamwambia si 250,000. Ali siku ile kwake amenipa shilingi milioni 55, akasema nifanyie biashara. Nasua alishangaa. Akaniambia wewe Sakina, mimi naongea ukweli, wewe unaingiza na utani, utakuja kujuta. Nikamwambia Nasua amenipa dola za Kimarekani kama 55,000 ambazo ni kama milioni 55. Ngoja nikuonyeshe receipt niloweka benki. Nilisema nikipeleka mikono kwenye mkoba wangu na kutoa karatasi ya benki nikamtupia kifuani. Nasua alipoiona alishtuka sana, akainuka kitandani na kukaa. Akaniita Sakina. Nikamwambia be. Akaniambia unajua huyu ni zaidi ya mwanaume. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia hivi pesa kama hizi zote angekuwa hana nia njema na wewe angekupa kweli? Nikamwambia nikuulize wewe Nasua. Akaniambia hongera shoga yangu, najua ukitoka wewe utanitoa hata mimi. Nikamwambia hilo si la kuuliza Nasua. Nilichukua simu na kumpigia Ali, lakini simu yake ikasema inaongea kwa wakati huo. Sikutaka tena kujishughulisha, nikalala. Nasua ndiye aliyetangulia kulala. Ilikuwa katikati ya usingizi nikaingia ndotoni, eti nafunga ndoa na Ali. Lakini mazingira yenyewe sasa sikumuona baba, mama, ndugu zangu wala majirani. Achilia mbali shogangu Nasua. Ilikuwa hivi. Mimi na Ali tulikuwa kwenye mavazi ya harusi. Yaani mimi shela na yeye suti nzuri, lakini sasa tulikuwa juu ya maji. Ghafla mbele yetu walitokea watu ambao sio Afrika kama mimi na Ali, lakini hata Ali mwenyewe hakuwa na weusi wa kama mimi Sakina. Hawa watu walikuwa wake kwa waume, walivaa vizuri. Walisimama mbele yetu na kuanza kuimba nyimbo ambazo mimi sikuzifahamu na wala sikuwahi kuzisikia popote pale. Wakatembea mbele yetu na sisi nyuma yao. Tulifika mahali fulani, nikashangaa kuona ni katikati ya bahari. Wale watu waliokuwa mbele yetu wakazama na kutoweka machoni petu. Wakati mimi na Ali tunashangaa shangaa, ghafla tukatumbukia kama wale watu. Nilipiga kelele ambazo zingeweza kufika hata mita 200 kulia na kushoto kwangu, lakini haikusaidia, kwani pamoja na kelele zangu tulitokea kwenye ardhi nyingine. Lakini tulikuta watu wengi wenye miguu mitatu mitatu, na tena walikuwa wakitembea kwa kujiburuza. Nilishtuka kubaini kwamba mbali na kuwa miguu mitatu pia walionekana ni viumbe wa ajabu, kwani kila mmoja alikuwa na jicho moja juu ya paji la uso. Nilitetemeka zaidi kufahamu kwamba hata wale watu tuliongozana nao pia wana maumbile yale yale. Waligeuka mara tu baada ya kufika kwenye ardhi ile. Mwili uliishiwa nguvu. Nikamwangalia Ali kama naye anatetemeka kama mimi. Cha ajabu alikuwa sawa tu. Nikafuta picha na kumkumbuka Nasua. Kisha wazazi wangu wote, hususan mama, kwani niliamini uhai wangu ulikuwa mikononi mwa watu wale kwa njia ya kufunga ndoa na Ali. Haikuniingia akilini hata kidogo kwamba kule nilikuwa sehemu mbaya. Moyoni nilianza kumlaumu Ali kwamba kumbe alikuwa akinitega. Lakini kwa vile tayari nilikuwa ndani ya himaya na mikono yao, sikuwa na namna yoyote ile. Nilikubaliana na kila kitu. Mimi na Ali tuliingizwa kwenye nyumba moja kubwa yenye ukumbi kama wa mikutano. Huko sasa tulikuta watu wakiwa wamekaa kwenye meza mbalimbali kama wageni waalikwa kwenye sherehe ya harusi ya mimi na Ali. Lakini kulikuwa na meza nyingine moja ambayo walikaa watu sita walionekana ni wakubwa kwa cheo. Katikati ya hao watu alikaa mwanaume mmoja mbaya kwa sura na umbile lake. Alionekana kama mnyama wa ajabu. Masikio yake yalikuwa makubwa yakilalia mabegani mwake, huku akicheza cheza kama yanafukuza nzi. Alipokuwa akiachia tabasamu lake alitisha zaidi. Nikawa kama nataka kudondoka kutokana na hali ile. Nikakimbizia macho pembeni ili nisimuone. Mtu mmoja aliyevaa kinadhifu sana, pengine kupita Ali, alikuja mbele yetu na kutuelekeza sehemu ya kwenda kukaa. Palikuwa pembeni yake yule mtu mkuu.
Almanusura haja ndogo initoke, lakini nilijikaza. Tulikwenda kukaa pale jirani na yule mtu. Ali alikuwa kulia kwangu, kwa hiyo mimi nilikuwa kushoto kwake. Yule mtu alituangalia kwa macho ya ajabu huku akitupa mikono mimi na Ali. Aliponishika mimi nilibaini ukomavu wa mikono wake wa kulia. Alikuwa kama ameshika na misumari kiganjani, kwani kwangu ilikuwa kinyume na matarajio ya mawazo. Nilikaa kwa ujanja moyoni nikisema kama atataka kunifanyia kitu kibaya nakimbia. Ingawa mazingira haya yalikuwa hayaniruhusu kukimbia, maana haikuwa rahisi. Kwanza hata mahali tuliposhikia kuingia kwenye ardhi ile sikupakumbuka. Basi nilichobaini kwamba pale palikuwa pana sherehe za sisi kufunga ndoa. Yule mtu mkubwa alisimama na kutuasa kwamba tulitakiwa kuishi kwa umakini sana kwa maisha mazuri na yenye amani. Pia akisisitiza kwamba mtoto wa kwanza kuzaliwa atakuwa wa kiume ambaye atakuwa wa kwao, atakayefuata atakuwa wa kike ndiye atakuwa wa kwangu. Hapo sikumuelewa, lakini niliacha kwa matumaini kwamba itapofika siku nitakataa kata kata kumtoa. Baada ya sherehe kumalizika, mimi na Ali tuliondoka kurudi nyumbani kwetu. Nikafurahi sana kurudi tena ili nikawaambia wazazi wangu. Ghafla nikashtuka kutoka usingizini. Kwa hofu niliyokuwa nayo, niliinuka na kukaa kitandani. Nasua aliniuliza, "Sakina vipi?" Nikashtuka sana. Nikamwambia, kwani vipi Nasua? Akaniambia, nilikuwa nakuona unaweweseka Sakina, nimejaribu kushtua lakini wapi. Pole sana, ulikuwa unaota ndoto mbaya au? Nikamwambia Nasua, we acha tu. Akaniambia ni vipi kwani shoga? Nikamwambia nimeota nafunga ndoa na Ali. Nasua alicheka sana akasema, na wewe shoga, inaonyesha umeipania sana hiyo ndoa. Acha wasiwasi Sakina, utaolewa tu na Ali. Nikamwambia Sakina, tatizo si hilo. Akaniambia ni lipi? Nikamwambia ni maeneo tuliokwenda kufungia ndoa. Akaniambia peponi au? Nikamwambia Nasua, unajua wewe hujui ya sirini. Akaniambia ya sirini ya nini Sakina? Najua kwenye hiyo ndoa mimi ndio mpambe wako. Nikamwambia Nasua, acha utani wako. Akaniambia ha, kwani si kweli? Ina maana umebadili mawazo mimi kuwa mpambe wako? Nikamwambia hukuwepo kabisa. Akaniambia haiwezekani. Nikamwambia ndo maana ulisema nilikuwa naweweseka. Akaguna, akaniambia Sakina, ina maana kabla ya ndoa yako mimi nitapata tatizo nini? Nikamwambia Nasua, ungenyamaza tu. Akaniambia haya, nyamaza tulale. Kweli tulilala mpaka kulipokucha. Asubuhi tuliondoka kurudi Dar es Salaam. Tulipofika nyumbani, msichana wangu wa kazi akaniambia alikuja msichana mmoja akaniulizia. Nikamwambia aliitwa nani? Akasema Kinasa. Nikamuuliza Kinasa? Akasema ndiyo. Nikamwambia yukoje? Akasema mweupe. Nikamuuliza msichana mdogo? Akaniambia ndiyo dada. Nikamwambia alisema anatoka wapi? Akasema Sea View. Nikamuuliza Sea View? Akaniambia ndiyo dada. Nikamwambia kwa nani? Akaniambia sikumuuliza. Akaniambia kwani vipi Sakina, mbona umeshtuka sana, unamjua Kinasa? Nikamwambia Nasua. Akasema abe. Nikamwambia wewe acha tu. Ehe dada. Akaacha maagizo gani? Nilimuuliza ile dada wa kazi. Nilipomwambia haupo, akasema kwani hajarudi kutoka Kibaha? Hilo ni swali ambalo dada wa kazi aliniambia. Nikamwambia kwani hakusema chochote? Ile dada wa kazi akasema nilimwambia ndiyo, hujarudi kutoka Kibaha, hakusema kitu chochote. Akasema atakuja kesho mchana wa saa 7. Nikamwambia he, kweli? Akasema ndiyo dada. Nikamwambia okay, atanikuta.
Nilisema kwa kujikaza tu, lakini yaliyoujaza moyo wangu yalikuwa mengi na sikutaka Nasua ajue, maana namjua anapenda sana kuchonga. Usiku wa siku hiyo nililala macho, kusema kweli, kwani kila baada ya sekunde kadhaa nilipotaka kupata usingizi nilishtuka sana. Nikajikuta nashindwa kuelewa. Nikajiuliza, hivi hii ndoa ipo au haipo? Na kama ipo, nini kitatokea? Nilijiuliza kutokana na mambo mengi yaliyopita ndoto ile na mambo mengine ya ajabu. Basi huu ni mwisho wa mkasa huu katika sehemu ya 6. Usisahau kufuatilia mkasa huu wa kusisimua katika sehemu zijazo ambazo zitakujia hivi karibuni. Jini alivyomlea mwanangu kimiujiza ni mkasa wenye mambo mengi sana ya kusisimua. Basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Sheko TV.